Okay, kwa mara nyingine tena kama ndo unajiunga nami ni kusalimu kupitia jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii ni ABN TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kuletea taarifa ya Young Africans ambayo baada ya dabi kuahirishwa sasa kesi yao wameweza kuisogeza kwenye mahakama huko CAS. Mahakama ya Usuluhishi wa Michezo CAS imepokea rasmi rufaa iliyowasilishwa na klabu ya Young Africans dhidi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB na klabu ya Simba kufuatia uamuzi uliotolewa TPLB wa kuahirishwa dabi ya Kariakoo iliyotakiwa kupigwa Machi 8, 2025. Kwa mujibu wa barua ya CAS, walalamikiwa TFF, TPLB na Simba wamepewa siku 10 kuanzia tarehe ya kupokea taarifa hiyo ili kuandaa na kuwasilisha utetezi wao. Kesi hiyo itasikilizwa kwa haraka chini ya kumbukumbu namba CAS 2025/A/11298, huku pande zote zikitarajiwa kuwasilisha vielelezo na hoja zao ndani ya muda uliopangwa. Yanga itawakilishwa na timu ya wanasheria wafuatao: Alex Mgongorwa, Simon Patrick, Juma Nasoro, Respicious Didas na Kalega Rashidi. CAS pia imetaka Simba, TFF, TPLB wao kuwasilisha wawakilishi wao kisheria wakati kesi ikianza. Hiyo ndio taarifa ambayo ipo kwa sasa kutoka hapo katika klabu ya Young Africans. ABN TV, usahau kusubscribe, like, vivyo na kushare.